Hi my people, welcome back to my YouTube channel, guys. Thanks so much for those who are continuing subscribing my channel. God bless you guys. And today nimekasirika sana juu ya Zari. Zari, sijafurahia na wewe. Mbona unafanyia Sheddy hivyo? Hmm? Umesikia mahali penye Sheddy amekufanyia kitu? Hmm? Mbona unahangaisha Sheddy hivyo? Mbona unataka kuhangaisha Sheddy? Hmm? Mbona unataka kumroga? Hmm? Zari, Zari wewe. Eti umeroga Sheddy, nini yake imekuwa kubwa. Mbona unamroga? Sheddy amekufanyia nini? Sheddy ako innocent. Amekufanyia nini unaenda kumroga? Eti wewe hizo pembe zenye umewekewa wewe uko sawa, utaweza tembea nazo? Eh? Sasa hizo pesa zenye umeiba za watu ndio zinakuhangaisha, unapeleka kwa waganga wewe. Hizo pesa za watu. Zari ufanyi poa. By the way, ufanyi poa. Hiyo machozi yenye Sheddy analia utalipia, nakwambia hivi. Utalipia. Yaani mtoto wa wenyewe ametoka US. Alikuwa anadhania anakuja ana come home na mazuri. Kumbe anapata ile mabaya kabisa. Anabaki akiwa masikini. Wewe ukiinvest mali yake. Zari wewe, nakwambia mahali penye unaenda utakaa mahali pazuri. Hmm? Sasa umeanza kwenda kwa waganga. Kwa waganga utasaidika na nini? Eti sasa unakimbizana na waganga. Eh? Eti wewe mara uko Nigeria, umetuma Nigeria. Hizo pesa unaharibu na pesa zenye unaharibu ni za wenyewe zenye umeiba wewe, Zari. Hmm? Yaani anahangaisha mtoto wa wenyewe. Alitoka USA akuje nyumbani, ajipambike, afurahie na familia yake. Yaani kumbe hakuna maisha anafurahia. Ni kuhangaika tu. Zari wewe ufanyi poa, Zari ufanyi poa. Ufanyii mtoto wa wenyewe vizuri wewe. Unahangaisha Sheddy, unamhangaisha sana. Mtoto wa wenyewe amesononeka juu yako. Hmm? Think twice wewe Zari. Eti unamroga, unataka kumwekea miguu ya punda, ya mbuzi, sijui ni ya mbuzi. Wewe si mzuri wewe. Eh? Na mnaungana na sister yako. Huyo sister yako na yeye. Kwani huyo sister yako, hiyo mali yenye uliiba ya watu, yeye ndio mnakula na yeye? Mbona huyo sister yako anakuunga mkono? Mbona huyo sister yako anakuunga mkono eti muende sasa muroge Sheddy? Yaani unataka kuroga Sheddy ndiye asifuatilie mali yake, asahau na hiyo mali. Eh? Unaanza kufikiria hiyo. Umeanza kuona gari yake ndio imekufa, ndio inakuletea some investment mingi. Sasa unaanza kuona wacha umroge ndiye asahau mambo ya mali yake. Sasa huyo sister yako ameona sasa mambo inaenda mrama, hatapata kapesa, na yeye sasa anaona wacha sasa mshirikiane na yeye mfanye chenye mnafanya, mwangaishe mtoto wa wenyewe. Mtoto wa wenyewe aki alitoka USA akifurahia atakuja kupata mazuri Kenya, kumbe ameyapata yale mabaya, ameyapitia kumbe. Yaani hata kukula ni shida. Mtoto wa wenyewe amesononeka juu yenu. Zari, Zari, think twice, think twice. Fikiria ni kama ni wewe ungeenda outside the country, alafu urudi nyumbani, udhanie utarudi nyumbani, uchiburudike na wazazi wako na watoto wako na familia yenu, alafu upate yenye Sheddy amepata saa hii. Yaani Sheddy hana furaha hata kidogo. Akienda huku, akienda huku, hana furaha hata kidogo juu yako. Zari, Zari, think twice, Zari, think twice before yenye unaendelea kufanya. Think twice, Zari. Wewe ni mwanamke, think twice. Hata wewe mtoto wako atakuja kufanyiwa hivyo. Think twice, think twice. Wacha kuhangaisha watoto, mtoto wa wenyewe. Na wacha kutamani vitu za bure, Zari. Zari, think twice, nakuambia, mimi ndio nakuambia, think twice kama mwanamke.
Chinini chisoese kujitafutia pesa yako, chisoese kujitafutia kura chaso yako, kura chaso yako, kura mali yako. Hata kama unapata 20, kura hiyo 20 ndio yako. Wacha kutegemea vitu za haraka haraka. Vitu za haraka haraka si vizuri. Sally, Sally, unaona vile unaendelea hivi, utaendelea hivi, uendelee hivi, uende mahali papaya, nakwambia Sally. Wacha kwenda kuroga Sheddy. Sheddy ako very innocent na unamsumbua. Anafikiria mambo yake, unamsumbua. Sasa wewe Sally, Suari, eti hutaki kuambia wazazi wako juu unajua vitu zenye unafanya si vizuri. Eh? Unajua vitu zenye unafanya si vizuri kabisa. Ni ya kuhangaisha watu. Unahangaisha mtoto wa wenyewe. Suari, Sally. Eti matajiri kwenu wapi?